Malobi.
Niambie mume wangu.
Iko vipi? Kuhusiana na ile swala nililokueleza.
Mume wangu, si nimeshakueleza humo ndani kwamba kesho ukirudi asubuhi mimi nitakupa. Leo nimechoka mume wangu.
Yaani Malobi, unajua kabisa mimi naingia kazini usiku na natoka asubuhi hiyo hiyo, alafu unasema utanipa asubuhi. Mchana ndo muda wangu wa kupewa.
Ni sawa basi. Ni sawa mume wangu, mimi nimekuelewa, lakini kesho asubuhi ukirudi mimi nakupa. Alafu mume wangu, subiri nikwambie. Nakumbuka yule rafiki yangu tulikuwa tunasoma naye chuo nimekuelekeza.
Eh, namkumbuka.
Anakuja, nimemuelekeza. Nimemuelekeza mpaka nyumba na geti na namba yake. Kwa hiyo anakuja na Bolt mpaka hapa. Muda wote anaweza akafika. Ehe, huyu anakuja, subiri kamwangalie. Wow! Jamani, yeah, umebadilika.
Usijali.
Haya twende.
Hebu subiri basi kwanza nikupe zawadi yako.
Una zawadi tena?
Eh, nimekuletea zawadi.
Ah.
Ah, subiri kwanza nikufungulie.
Kufunguliwa.
Eh, unajua mimi na wewe tena.
Haya. Asante. Nakupenda sana.
Sasa hivi.
Poa.
Mume wangu, mgeni mwenyewe ndio huyu hapa. Ila atalala leo tu hapa. Kesho ataenda zake kwa sababu huku ni mgeni. Kesho akiondoka anaenda kupanga chumba chake. Sawa mume wangu? Mume wangu hana hata shida. Tunaweza tutaiga ndani. Mume wangu vipi? Uende kazini? Muda saa 11 utachelewa.
Kwa mimi naenda kazini, huyo anabaki.
Si mgeni. Nikakuchukulia begi lako.
Hem, subiri kwanza nakuja.
Sawa.
Eh, hello boss. Ah, bosi sijisikii vizuri leo, sitakuja kazini naumwa. Mafua, kichwa, mgongo unauma. Ah, bosi kweli na bosi, si nimekwambia naumwa? Kwa nini hatuelewani sasa? Bosi nimekwambia naumwa, naomba tuelewane bwana. Acha upumbavu bosi. Mimi naumwa leo siji kazini. Sasa wewe hutaki mimi niumwe? Haya ndo naumwa sasa.